Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dear guests of honor, dear guests, I am the guest of honor. So dear guests, it is my great honor to be invited to this important seminar on poultry health and biosecurity for sustainable poultry growth in Tanzania. On behalf of the minister and on behalf of myself, I thank you, Honorable Ambassador, and the government of Netherlands for your continued support to livestock sector in Tanzania. This event is being held at a time where the poultry industry is growing at a higher rate. New opportunities are opening up, especially for small, medium, and large-scale chicken farmers. Tanzania has a total population of chicken that is estimated to be 92.8 million, of which 50.1 are commercial chicken. The chicken are sources of living for many families in Tanzania. Rural population relies on smallholder family poultry production as their primary source of domestic animal protein. Hapa naomba niseme, niongeze kwa Kiswahili kidogo. Katika kaya zisizopungua milioni 10, hizi kaya milioni 10, nusu yake 50% livestock keepers. Na katika hiyo 50%, 86% ni poultry farmers. Kwa hivyo huyu au hiki tulichosema hapa juu ya poultry ni hakika kabisa kwamba jamii yetu kubwa inategemea ufugaji kuku. Kwa hivyo hata sisi ambao tupo kwenye mamlaka haya, hasa hususan Wizara ya Mifugo na Uvuvi, wataalamu wangu wote, maana yake ni kuwa ikiwa tutaweka mkazo kwenye poultry sector, ni rahisi sana kubadili maisha ya Watanzania kupitia poultry sector kuliko kitu kingine chochote. Ikiwa tutajipanga vyema, ni rahisi mno kuwasaidia Watanzania walio wengi kupitia poultry sector kwa numbers nilizozitaja ambazo ninaamini ninyi pia mnazifahamu kwamba kila anayefuga ng'ombe na mbuzi lakini atakuwa na kuku pia. Kila mkulima anayelima pamba, korosho, alizeti, mahindi, lakini anao kuku pia. Kwa hivyo ni rahisi sana kujibu hali za Watanzania, kuinua hali zao, kipato, lakini vile vile na lishe, kwa kuwekeza katika poultry sector. Almost every home in villages has chicken, and the poultry industry is growing fast in Tanzania because of the increased demand of protein due to increased human population. Dear participants, in Tanzania, there is one registered grandparent stock farm. There are 24 registered parent stock farms of chicken with the capacity to cater to 1,340,000 chickens. 28 hatcheries with the capacity to produce 92 Million day-old chick. Still, such production is not enough to meet the demand for a day-old chick, especially broiler chicks. This shows a significant increase in the number of chickens in the country and thus the need for more improved poultry health and biosecurity measures. Dear participants, I am aware that the government, through the Ministry of Livestock and Fisheries of Tanzania, we signed an agreement with the Netherlands government. Among others is awareness creation through promotion and consumption of quality, safe and healthy poultry products. Therefore, this seminar today implements part of the MOU, and I hope that our livestock extension officers and the poultry farmers at large are going to benefit with the seminar that will have an ultimate goal of improving productivity and safeguarding the public health. Dear participants, I would also like to thank the Netherlands Embassy in Tanzania for the preparation of Poultry Signal Book and issuing them free of charge copies of the book to our stakeholders in poultry health. The books are going to be of great help in teaching livestock training institutes, universities, and being used as a field guide books by our livestock extension officers in Tanzania. I further request you more copies so that they can be widely distributed countrywide, taking into account that livestock extension officers are all over the country and are in direct contact with poultry farmers in their locality. Now, I would like to change a bit to Swahili. Ndugu zangu, mimi bungeni nimekuwa mjibuji wa maswali mara nyingi juu ya afya za walaji, the people's health. Sometimes I've been asked by the member of parliament from the floor of the deputy minister, as people, they are not sure on their health regarding to the broilers they are taking. Some are associating with the health problems that are occurring, happening in our society. For instance, some talks about the beds for our women's, and they are associating it with the eating of the broilers that we are producing. Some talks of the young boys maybe having breasts, and they are associating it with the broilers eating, and so many others. But for you stakeholders, and today is a very important meeting, you all, the experts and other stakeholders, I've never seen even a day in the television or anywhere someone telling the people the truth regarding this uvumi uvumi. If we allow people to take this uvumi for so long, then what is going to happen? People will deny to To eat our products. And maybe they will find other alternatives. Or anyone who will eat, will eat, but someone is eating but not sure. Some people say, don't eat bones. If you eat bones, then you get these problems. Some say this, some say that. And lastly, someone came up with a research saying there is a lot of particles and residues of antimicrobials, I think. So you please talk where you meet in this kind of a meeting. Lazima mzungumze tena kwa lugha nyepesi, watu waelewe. Mko wabobezi wengi hapa, wakina Dr. Mramba wastaafu, lakini Profesa Komba wataalamu wetu, na wengine wengi, ingawa wengine siwajui majina yao. Ni lazima mzungumze kwa lugha nyepesi kwamba juu ya safety ya chakula hiki, na si kazi ya mtu mmoja. Nikisema mimi bungeni watu watanisikiliza, lakini wakati mwingine tabia ya watu wa siku hizi watasema, ulitegemea angesema nini naibu waziri? Anaweza akaenda mbali, mwingine akasema si analinda kibarua chake bwana. Lakini akisema mtu anayeshughulika na mambo haya na mwenye uhakika kwa lugha nyepesi, msiende na mambo magumu magumu, maana ninyi wataalamu mna malugha magumu magumu. Watu hawana muda wa kusikiliza malugha magumu magumu. Watu wanataka lugha nyepesi yenye kueleweka. Alitokea mtu mmoja juzi hapa akaanza kusema maziwa ni sumu, haifai kuliwa. How comes? Maziwa yapo toka enzi ya Yesu Kristu na ni kabla ya Yesu Kristu. Maziwa yametamkwa katika Korani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaani ng'ombe ana sura nzima, tena ni sura kubwa katika Korani inayomuelezea, imebeba jina, ile sura imebeba jina la ng'ombe. Na sisi tunaambiwa na viongozi wa dini kwamba huko peponi kama kuna kitu kizuri zaidi kushinda vyote tunavyoambiwa ni mito ya maziwa na asali. Sasa wataalamu na stakeholders mko quiet, mnataka nani aseme? Au ni nani mwenye jukumu peke yake la kusema? Ni kazi yetu sote, kwa sababu nyie ndio wataalamu, kwa sababu nyie ndio mnafanya biashara. Kwa hivyo ni jambo la pamoja, ukweli kabisa. Kwa mfano, wako watu wanaamini hizi nyama wanazoliwa KFC, zinazoliwa maybe Mary Brown au any franchise zote hizi zilizoko hapa. Watu wanaogopa sana kula, wanaamini kabisa. Kwanza wanajua hizo nyama zinatoka nje ya nchi yetu, na la pili hawana hakika kabisa. Wachache wenye roho ngumu wanashika watoto wao kuingia nao mule ndani, lakini walio wengi they're scared of going in and asking for that. Sasa hizi forums, and very important you talk of biosecurity, and very important you talk of the people's health, are extremely very important meeting. Asante sana bwana Balozi, thank you very much. Very important meeting. Lakini someni, eleweni kila kitu, then you have to translate into the very simple language to the people, and people should trust on you. Wako watu wanaamini kwamba kuna kuku anaweza kukua kwa wiki 3 na anaingia sokoni. Tena wiki 3 nyingi, siku hizi wanasema hata wiki 2. Lakini muwaeleze What makes the fastest growth of the chicken? Ni nini hasa? Kwa lugha nyepesi sana. Ni nini? Ni protein. Wenyewe wanasema madawa. Kusema hao kuku wamejazwa madawa. Kwa hivyo hao kuku wamejazwa madawa ndio makensa, ndio manini, ndio manini wanasema tu. Lakini ninyi wataalamu wabobezi mko kimya. Waambieni miaka 10 iliyopita kuku alikuwa anachukua muda gani kukua. Wapeni ile transformation, the scientific transformation watu wamefanya. Lakini waambieni watu kwamba if you go to Netherlands today, hakuna kuku wa kienyeji. Tunaelewana hapo eh? Kilenga huo unamwambia kidogo balozi ili awe anaelewa elewa nini nazungumzia. If you go to Netherlands today, hakuna kuku wa kienyeji yule wa kupiga piga hivi miguu anapita na zurura, hayupo. Dear participants, lastly, I also kindly request the Netherlands Embassy in Tanzania to invite investors from the Netherlands to come and invest in the poultry subsector, especially on establishing grandparent stock farms, big parent stock farms, big commercial chicken farms, export abattoir for chicken, and big processing plants for chicken, meat, and eggs. Big factories for processing of poultry feeds, investing in poultry vaccines and medicines production, and investing in manufacturing of poultry equipment like cages, drinkers, feeders, egg trays, incubators, and pluckers. The sixth phase government, led by Her Excellency Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, has put a conducive environment for investment and assurance of maximum protection to every investor. Ni lazima tushikamane kuhakikisha kwamba tunalinda uwekezaji wetu kwa maslahi mapana ya taifa letu, na tukubaliane pale penye gap, ikibidi kujazwa lile gap, ni lazima ifanywe tathmini, na ikiamuliwa ifanyike kazi ya kujaza lile gap, ifanywe kwa uhakika. Ukilinda hiki huku unamsikia mtu anaibuka anasema una uhakika kwamba tunavyo vya kutosha, alimradi tu yeye apate nafasi ya kuingiza vilivyo tayari, tena angetamani viingie vingi sana. Sasa hii ni ya kwetu sote stakeholders na sisi pia vile vile kuongoza katika mapambano haya, na hasa wataalamu wetu, kwa sababu hapo mwanzo hatukuwa na grandparent stock farm, hatukuwa nayo. To date tunalo moja limeanza. Hatukuwa na parent stock farms, hivi leo tunazo 20 na tuna viwanda vinavyozalisha vifaranga vikubwa. To mention a few, tunao kwa mfano AKM Glitters wanaofanya kuku mchanganyiko, tunao Silverlands, tunao Kibo Poultry, tunao Arvin. We have a lot, tunao wengi. Sasa lakini ni lazima stakeholders kwenye mikutano yenu msiwe na miruzi mingi, na ninyi wenyewe mna miruzi mingi sana. Watu wa mjini wanasema mna mbambamba nyingi sana.
Miluzi mingi humpoteza mbwa. Huyu anasema hiki, huyu anasema kile, huyu anasema hiki, huyu anasema kile. Mnapofanya hivyo, mnatoa nafasi kwa watu wasiokuwa na nia njema kupita katikati na wanafaidika. Na hilo ndio linalotokea, kwa sababu wameshajua you are not united. And if you're not united, you can't speak the same language. Leo ukisema hivi, mwingine anaibuka anasema no. Lakini nataka niwahakikisheni, hii tunaifanya invitation to the stakeholders to bring for more investment in our country. And our president is doing a great job of asking the investors to come and invest in Tanzania. You all see, he's always out there asking for investors to come and invest with us in Tanzania. If we are strong enough and follow the path of our beloved president, Tanzania, we may become the hub of the poultry sector. Dear participants, with these few remarks, I have the pleasure to declare that this seminar on poultry, health and biosecurity for sustainable poultry growth in Tanzania is officially closed or opened? Blazed. Is officially blazed, and I'm ready to present Poultry Working Group and Poultry Signal Books. Thank you for listening.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.